Kasi Media. Wow.
Msanii Marioo amekanusha story ambazo zinadaiwa kuwa yeye alitamani kujiunga na lebo ya Wasafi, na tunavyojua moja ya interview ambazo ziliweza kufanyika mwaka 2022 ni moja ya interview ya Bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz ambayo aliweza kuifanya pale katika ukumbi wa Ramada. Unaweza kujua siku ya kuamkia usiku wa kuamkia mwaka mpya tarehe 1 kulikuwa kuna show ya Diamond pamoja na Zuchu ambayo iliweza kuandaliwa katika hoteli ya Ramada jijini Dar es Salaam. Na kabla ya kufanyika kwa shughuli hiyo au kwa show hiyo ambayo iliweza kuwa show fulani yenye historia kubwa sana, Diamond aliweza kufanya mahojiano ya mwisho na kipindi cha The Switch, na katika mahojiano yale aliweza kusema kwamba kuna kipindi Marioo aliweza kumfuata na kudai kwamba anataka amsainishe au anataka kujiunga katika lebo yake ya WCB, lakini Diamond aliamua kumkatalia swala hilo kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa tunavyojua, na akijiunga tena katika lebo ya Wasafi ataweza kupata chuki kwa watu ambao hana chuki nao siku zote. Kwa hiyo kutoka kwa kuwepo kwa story zile ambazo zilikuwa zikiendelea tangia mwaka jana mpaka mwaka huu, basi Marioo ameamua kukanusha story hiyo na kusema bana, jambo hilo sio kweli, na ameweza kukanusha story hiyo baada ya shabiki yake kumuuliza na kumwambia kama aliweza kufanya swala kama hilo atakuwa aliweza kukosea sana, kwa sababu wanamuamini na wanajua kwake yeye mwenyewe anaweza, sio lazima ategemee kwa sehemu fulani au akiwa kwenye lebo fulani labda anaweza akapita. Lakini Marioo akaamua kukanusha story hiyo na kusema kwamba jambo hilo sio la kweli bana, ni kitu ambacho kilichozushwa, na kwamba anasema mtu mzima Diamond alikosea, kwamba mtu mzima ulimi pia anakuwa ulimi unakuwa hauna mfupa, so story hizo sio za kweli. Kwa hiyo hatujui kama ni kweli kwamba ameamua kukanusha vile ili kuendelea kutunza frame yake isichafuke, au ameamua kufanya vile kama kumaanisha kwamba ni kweli bana. Lakini tunaweza kujua kwamba Diamond hawezi kudanganya. Diamond mpaka anapokuja kuongea kitu huwa ni kitu ambacho anakuwa ana uhakika nacho. So usisahau kusubscribe, like na comment. Onyesha comment yako kabisa, tutapita nayo kibabe hapo.